Huko mkoani Mbeya, baadhi ya wananchi mkoani humo wamepongeza hatua ya serikali ya awamu ya tano kujidhatiti kwenye uchumi unaotegemea viwanda ili kuongeza ajira na kukuza uchumi wa taifa.
Aidha, baadhi ya wananchi wakiwemo wafanyakazi wamepongeza hatua ya serikali kupunguza makato ya kodi kwa mishahara ya watumishi ambacho kimekuwa kilio cha muda mrefu kwa wafanyakazi hao. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo.
Na kuwapa nafuu katika uendeshaji wa shughuli za kiuchumi.
Mkoani Mbeya, baadhi ya wananchi ambao wametazama na kusikiliza hotuba ya makadirio ya bajeti kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2016-2017 wamekuwa na maoni tofauti tofauti.
Kwa kweli kwa upande wa wafanyakazi nimeona lile punguzo la kodi ya PAYE litasaidia sana pia kwa ajili ya kubaki na kipato kikubwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo kwa kupunguziwa kodi ya wafanyakazi, hata watu wa kawaida pia watanufaika, maana wafanyakazi wanapokuwa na pato kubwa mkononi linasaidia pia wajasiriamali wengine kusimama na kuendelea na maisha. Na kwa upande wa mitumba, kwa kweli kama itazuiwa, asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea sana mitumba kuliko nguo za dukani. Japokuwa imeongelewa kwamba viwanda vitaboreshwa, sijajua kwa kiwango gani itaweza kuboreshwa.
Kwa upande wa bajeti ya mwaka 2016-17, jambo ambalo limeweza kunifurahisha ni hasa kuboresha nyumba za wafanyakazi wa jeshi letu la polisi na jeshi kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia nyumba za wafanyakazi wetu wa jeshi asilimia kubwa ni mbovu. Kwa hiyo wanakuwa wanakaa kwenye magofu, jambo ambalo halipendezi. Kwa hiyo kama watafanya hivyo itakuwa imesaidia kukidhi mahitaji ya askari wetu na kuwafanya waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Pia jambo jingine ambalo limeweza kunifurahisha katika bajeti ya mwaka 2016-17 ni swala la kuboresha viwanda vidogo vidogo kwa wakulima wadogo wadogo na hasa kwa mazao ya mbegu za mafuta. Jambo hili litaweza kusaidia wakulima kujipatia kipato na kuzalisha kwa wingi zaidi na kuwafanya waishi maisha mazuri kwa kanda ambazo wanazalisha zaidi mafuta.
Aidha, baadhi ya wananchi hawa wamekwenda mbali zaidi katika michango yao, wakiangazia zaidi katika sekta ya kilimo kwamba uchumi wa viwanda uhusishwe na uanzishwaji wa viwanda vya pembejeo za kilimo nchini.
Bajeti ya mwaka huu wa kuanzia 2016-17 inaridhisha, inafurahisha pale tunaposikia kwamba serikali imejipanga kuboresha viwanda mbalimbali vikiwemo vya mbegu, nishati. Lakini mimi ninachotaka kugusia ni kuhusiana na viwanda vya mbegu. Tanzania imekuwa na nchi tuseme ni jalala, kila kitu kinaingizwa ni feki. Ukija kwa wakulima mbegu za mahindi ni feki, utakuja hiki feki. Sasa serikali ikijizatiti kikamilifu kuboresha miundombinu mbalimbali ya wakulima, nadhani Tanzania hatutakuja kusikia kilio cha njaa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi Innocent wa TBC.